NAI amejikuta akishambuliwa sana mtandaoni kwenye peji yake ya Instagram. Hii ni baada ya kuweka picha na kutangaza kwamba anatafuta mchumba wa kumwoa. Sasa amefanya masiara tu, of course, hii sio kitu serious ambayo unaweza ukaichukua hii hivyo. Yeye aliweka tu picha na kuandika, naitwa NAI, mwanafunzi wa UDOM, nina miaka 23, natafuta mchumba wa kunioa, mahari yangu kitabu cha dini tu. Akaweka emoji za kucheka hapa. Sasa unafahamu NAI sio kwamba anasoma, so hata hii kusema yeye ni mwanafunzi wa UDOM inaonyesha ni kiasi gani kwamba ameamua kuwatania hawa followers wake ambao wanamfollow kwenye page yake ya Instagram. Lakini kuna baadhi ya watu wameichukua hii issue serious na kuanza kumwattack kwa kuandika comments mbaya mbaya kwenye hii post yake. Nimeona Chidi Mapenzi amekuja hapa ameandika, we mdogo wangu, mchumba nimekupa Dubai, umekataa, leo unataka mchumba, sikusomi. Naye akamwambia, Chidi wa Dubai ana hela sana, naogopa atanitoa sadaka, we nitafutie ustaz au padri niwe namsaidia kuchangisha sadaka. Mwingine akasema, cheza na vyote usicheze na dini, unaomba uchumba huku ukiwa nusu uchi kweli? Be serious young lady. Naye akamwambia, hivi unajua nusu uchi wewe? Nadhani wana comment kutokana na hiyo picha. Of course na mavazi ya NAI wengi na inaonekana haya wakali sawa. Au mwingine ameandika, mama kweli ni kuchanganyikiwa huko. Yaani wewe leo hii wa kutafuta mume, nani atakaye kukubali kukuoa wewe mkauchi wa mtandaoni? Mwingine ameandika, kwa mahari tu ya kitabu cha dini ni gharama kuliko mamilioni ya pesa, hizo ni dharau, acha kudhalilisha dini za watu. Mwingine amekuja comment kwamba baada ya tairi la gari kuisha sasa ndo unataka yeyote. Mwingine ameandika, kweli kila kitu kina muda wake. Leo hii inawezekana unatafuta mwanaume anayepumua tu, ila zamani wangekutafuta hapo ungeleta nyodo nyingi, kwisha habari yako. Mwingine ameandika, kitumbo chenyewe cha mchongo hicho, nani akuoe? Mwingine ameandika, upo UDOM college gani wewe? Akaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika, NAI nenda Uturuki utapata, ila Bongo hilo ni zoezi kubwa, kila mtu anakujua hapa, nani atakayekubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia? Mwingine ameandika, mbona tumbo la uzazi? Naye akamwambia nimezaa. Mwingine ameandika, uongo uongo bwana, hiyo sio kweli. Mwingine ameandika, sio kwa kitumbo hicho jamani, hata kukoa hunishawishi, labda niwe nimefumba macho ndo naweza nikachanganyikiwa. Mwingine kaandika, wewe ni mzuri ila shida inaonekana huna akili. Mwingine ameandika, eti UDOM wewe tumesoma wote Jamhuri Sekondari ukafeli form 2 mara 3, sasa hiyo UDOM ya wapi? Anyway, mwingine ameandika, je jamani, imekuwaje tena, mbona ghafla hivyo unataka ndoa? Umekumbuka shuka wakati kumekucha jamani. Mwingine ameandika, nipe mwongozo nikuje mapema. Mwingine ameandika, hebu nithibitishie kama hutakuwa unanipiga na vitu vizito nichukue maamuzi, maana hiyo mahari nzuri sana. Mwingine ameandika, Mwamposa amekusikia atakuja. Mwingine ameandika, UDOM ya konyo huko ni kuharibu jina la UDOM tu. Huyo mwingine akamwandikia, hata ungesema mahari pipi kifua hatukuoi. So ni baadhi ya watu ambao wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments wakimwandikia hayo ambayo umeyasikia. NAI baada ya kutania kwamba anatafuta mchumba wa kumuoa lakini hataki masuala mengi, mahari ni kitabu cha dini tu, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.